MCL Digital.
Kikubwa kwanza niwapongeze wachezaji wangu, pili niwape pole Yanga. Unaona tumefungwa mechi kibao. Unajua mechi kama hazioneshwi Mtanzania yote kumdanganya ni rahisi sana, lakini football siku zote inachezwa wapi? Kama hivi imeonekana, kila mtu kaona football. Kwa hiyo kubwa niwapongeze tu wachezaji wangu.
Ni kweli kwamba ulinufaika kwa kiasi kikubwa na wapinzani kuwa pungufu na ukatumia faida hiyo kupata mabao ambayo yametanua ushindi ambao umepata dhidi ya Yanga?
Kwa sababu walikuwa wamekamilika, tuliwafunga goli moja. Kwa hiyo walivyopungua basi tumetulia, tunakuwafunga goli nyingine.
Lakini kiufundi unaona ni sehemu gani ambayo wapinzani wako walikuwa dhaifu zaidi ya kwako na udhaifu huo ukautumia wewe kuadhibu?
Basi mpira siku zote ukifanya makosa mtu anakuadhibu. Sio kama tumeshinda sisi labda tulikuwa bora sana, hapana. Umeona? Yanga nao walicheza vizuri, walifika golini lakini hawakupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo sisi kilichosaidia tumetengeneza nafasi na tumezitumia.
Ni taa ya kijani sasa baada ya mfululizo wa matokeo mabaya, sasa unaweza kwamba ni taa ya kijani mnakokwenda mnauwasha na walio mbele wajiandae.
Hapana, ligi bado ni ngumu, ligi ni ngumu. Ligi inatakiwa ukifungwa jipange, cheza mechi nyingine utapata matokeo, ndo kama hivi. Sisi tumefungwa mechi huko watu wakasema mnaenda kucheza na timu kubwa, lakini sisi wenyewe tuliamini, tukaamini kwa sasa hivi hapa tunakwenda hapa mpira unaenda kuchezwa, Azam TV wanaonesha, itakuwa fair.
Hongera sana.
Asante.
Subscribe MCL Digital.